Siachi kufyonza, eh? Unajua nini? Mamangu, babangu, kila mtu ananitegemea nyumbani. Na sina hata pahali pa kutoa pesa. Sasa unajua nini? Hii pesa ya wanaume, mimi siachi.
Pole mwenzangu, lakini unajua hii ndio ulimwengu tunamoishi eh? Yaani ni wachache wenye nguvu tu. Sisi hohehahe hatuna be wala te. Yaani tunakufa kwa umaskini na tunazikwa na umaskini eh? Pole sana.
Aya, asante.
Mazungumzo baina ya Abigail na Natasha hayakuwa na maana yoyote ile kwa yote asiyekuwa akijua maisha ya wanadada hawa wawili. Inasemekana kuwa Abigail alikuwa katika mojawapo ya vyuo vikuu pale mjini. Abigail alikuwa mwanafunzi wa tatu katika chuo kikuu, lakini Abigail inasemekana kuwa alikuwa mwanafunzi ambaye alikuwa hodari sana. Licha ya hayo, alitoka katika familia ambayo haikuwa na fedha sana, kwani alitia sana fora katika masomo yake ili angalau tu aweze kujisaidia kimaisha na hata pia vile vile aweze kusaidia familia yao. Kwa upande mwingine, Natasha, watu wengi waliweza kuzungumzia kumuhusu. Wale wote ambao waliokuwa wakimsema sema walisema kuwa Natasha alikuwa amesoma pale shuleni kwa takriban miaka mingapi? Miaka 7. Alikuwa pale miaka 7. Wote hawakujua ni nini alichokuwa akisoma pale kwenye chuo kikuu. Wale ambao walikuwa wakimjua kiundani walisema kuwa alikuwa akisomea shahada ya uzamifu. Sawa sawa. Na basi jioni hii ya leo Abigail na Natasha wameketi kitako, kizimba chao kidogo, wanaliwazana, wanazungumzia ya kwao. Hivi basi baada ya Natasha kuandaa kitoweo kizuri sana, wanadada hao wawili waliketi pale pale kwa chumba chao kidogo ili kuweza kuzungumzia ya kwao. Hivi basi tuweze kuona mazungumzo baina ya Abigail na Natasha.
Dadangu, nilikwambia mimi siwezi achana na mali yao hata.
Niambie dadangu.
Sasa mimi nataka kuenda kupatana na mzee, jizee hivi. Nakwambia nitamfyonza mali yote, eh?
Dadangu, mimi niko na wazo nzuri. Yaani hiyo wazo litatusaidia sana.
Wazo? Wazo gani tena?
Nitakupatia dawa, uende utie katika vinywaji zake.
Dawa? Aha.
Huyo mzee atalala fofofo. Alafu mimi nataka utumie hiyo fursa yake, uchukue chochote unachotaka eh. Unajua haja yetu ni pesa tu.
Hiyo ni wazo.
Tukipata pesa tuendelee kujirembesha, yaani tuanze kuwapendeza hao wazee.
Hiyo ni wazo njema.
Si tutapata pesa sana.
Haya.
Wazo nzuri hiyo.
Aha. Sana. Yeah, baby. Nakupenda. Yeah, baby.
Nakupenda pia, nakupenda sana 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 sana.
Ndio.
Hey, hebu zunguka.
Ah, baby. Ah, baby.
Wewe wanipandisha mzuka.
Ah, wewe wacha, baby.
Wanipandisha mzuka.
Aya, keti chini basi, keti chini.
Wanipandisha mzuka.
Keti chini. Fanya hivi. Wacha nikuletee kinywaji.
Kinywaji.
Ndio.
Kinywaji.
Kinywaji. Haya, sawa, keti chini basi.
Nitashukuru sana.
Hakikisha unaiponda ponda kabisa iwe unga, mtilie kwenye kinywaji chake, umnyweshe mwenyewe kama ishara ya mapenzi yako kwake, kisha utaona matokeo yake.
Ah, baby. Ndio hii kinywaji.
And you know what, sweetheart?
Aha.
I just bought this watch at 100.
$100.
1,000.
Aha. Aya, kunywa kinywaji. Iko sawa.
Iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Aha.
Zunguka tena.
Ah, baby. Ah, wewe. Aya, tulia sasa. Aya, tulia. Nini? Uko sawa? Uko sawa? Nini baya? Baby. Nataka leo barua. Barua ya nini?
Mume wangu, imenibidi nikuandikie barua hii kwa kuwa umejitenga.
Mbali nami, yaani umejibaridi nami kama ardhi na mbingu, na sasa sina budi kusema naye ila kwa njia ya barua. Bwana Suluhu, naomba ujirudi ewe kiziwi hapo ulipo, yaani mbunge uliye na mali, jina, cheo na kila kitu ambacho mwanadamu yeyote aliyemwonga Mungu anafaa kuwa nacho. Umemzidi hata Mfalme Suleimani kwa kujitwika hadi na kusahau kuwa kila kitu kina mwisho wake. Suluhu, labda umesahau tulipotoka. Mme wangu, hebu zivute fikra zako miaka 15 iliyopita. Kwa nini unataka kujitia mnazo kuhusu ahadi zilizozitoa? Umesahau namna tulivyohangaika, tukachekwa na watu, hata tukakosewa na marafiki na hatimaye tukabandikwa majina ya ajabu. Umesahau mme wangu? Naomba ukumbuke, ninaamini huenda umesahau. Mme wangu, napokuandikia waraka huu, naomba uelewe kuwa wanao wawili wanazidi kuumia. Labda unadhani unayofanya ni siri, ila usilolijua ni kwamba kila ufanyalo nalifahamu. Kwa mfano, je, wajua kuwa yule binti wa chuo kikuu uliyepanga ahitimu kabla ya muda wake alinieleza yote ulivyoishia kumtunga mimba na kumwacha bila tumaini? Na je, wajua kuwa hata yule awara mwingine uliyeishia kumpangia chumba kule mjini ili nisijue alinieleza kila kitu? Labda hujui mme wangu, nimevumilia madhila yako kwa muda mrefu, ila sasa wakati wangu wa kuvumilia umekwisha. Mme wangu, mimi nilikupenda sana tangu siku uliponitaka niwe mke wako. Kwa muda mwingi nilioishi nawe, sikukwenda kinyume wala hayakunijia kichwani mawazo yenyewe. Kwa muda wote tuliokaa pamoja, mume wangu, sikufichua siri yoyote ambayo nilijua. Hata sikuweza kueleza askari kuwa wewe ndiye uliyemuua mamaye Abigail baada ya kudai kuwa angechukuliwa hatua za kisheria kwa kulinyakua shamba lake. Sikusema lolote, nilifunga kinywa changu na hata nilipoelekea kufa na kuahidi kuwa nitafukiwa na siri zote nizijuazo. Mme wangu, labda uliniona sikufai, ndiposa ukaamua kuwatafuta wasichana wa vyuo vikuu wawe mbadala wako. Ila mme wangu, leo au kesho nitakamilisha ziara yangu duniani, na naomba ufahamu kuwa wewe ndio chanzo cha mauko yangu. Wako milele, Bi Suluhu.
Yaani ulimuua mamangu. Wewe mzee ulimuua mamangu. Ulimuua.
Hii kitu inataka kufia hapa.
Beba, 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 beba.
Fika huko. Nataka kufia hapa kwa hoteli. Hebu ingisha hapa katikati hapa.
Basi baada ya kuisoma barua ile, Abigail alianza kukuwa na mawazo mengi sana. Alianza kuwa na machozi. Machozi yalianza kumtiririka na kwamba yalikuwa mafuriko kwenye mawe, na hapo ndipo mawazo yake yakaanza kurudi tena. Yale masuala yote, vitendawili vyote ambavyo vilikuwa vimefichuka, basi viliweza kufichuliwa kwenye barua ile. Aliweza kujua wale watu ambao waliweza kumuua mama yake mzazi. Hapo ndipo aliweza kuona kuwa maisha ya lazima yawe kuwa mazuri. Lakini tu baada ya Abigail kuwaza na kuwazua, aliona kuwa basi ingekuwa ni vyema aweze kujitoa uhai. Lakini baada ya kuangalia kuwaza kuona la, hawezi kujitoa uhai. Kile kisu kilikuwa pale pale kitandani pake kikizidi kumkejeli na kumsema kana kwamba kilikuwa kikizungumza na yeye na kumwambia njoo, njoo, njoo unitumie. Lakini Abigail alikata kauli, akaona kuwa hawezi kujiangamiza, hawezi kujitoa uhai. Basi aliona kuwa suluhu ya matatizo yote yanayowakumba watu katika bahari hizi itakuwa ni vyema sana kama watu wangeweza kuishi kwa umoja, watu wangeweza kuishi kwa upendo, watu wangeweza kuishi kwa kusaidiana, na basi suluhu yote ya matatizo haya yangeweza kufichuliwa. Na hapo ndipo alichukua mkoba wake na akaweza kuchukua vitu vyote vyake, Akaweza kuelekea moja kwa moja hadi shuleni, lakini pale barabarani aliweza kuweka maneno mengi sana, aliweza kujifahamisha maneno mengi sana, na hapo ndipo aliweza kufahamu maneno mengi sana. Aliona kuwa ni vyema sana, atafanya bidii sana maishani, ataweza kufanya bidii sana maishani, na pia yote haya kumwachia Mwenyezi Mungu wajibu wa hukumu. Mwisho wa hadithi yetu. Hadithi yetu ilikuwa inaitwa gani? Kifo cha Suluhu. Naye nani? Dominic Aigo. Sawa sawa.